Haya mtazamaji, sasa turejelee ile taarifa yetu kuu. Ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amefanya mkutano na maafisa wakuu wa usalama nchini katika ikulu ya Nairobi hii leo, wakati ambapo mataifa kadhaa ya ugenini yameonya raia wake nchini kuhusiana na uwezekano wa kuwa na mashambulizi ya kigaidi nchini.
Hata hivyo, mtazamaji, idara ya polisi imeshikilia kwamba imeimarisha usalama nchini na kuwataka Wakenya kuwa macho. Mwanahabari wetu Vincent Oduor ameitia sauti taarifa hii.
Ni mkutano uliowaleta pamoja maafisa wakuu wa usalama nchini kutoka katika ofisi za usimamizi wa serikali kuu na idara ya polisi nchini, wakiwemo makamishna wa maeneo na kaunti. Ajenda kuu ikiwa jinsi ya kuimarisha usalama nchini. Rais Kenyatta aliitisha mkutano huu wakati ambapo balozi za Ufaransa, Marekani, Ujerumani na Uholanzi zimetoa tahadhari kuhusiana na uwezekano wa kuwepo kwa mashambulizi ya kigaidi nchini. Siku ya Alhamisi, ubalozi wa Ufaransa ulionya kuwepo kwa hali ya hatari dhidi ya raia wa kigeni nchini, wakidai kuwa magaidi wanalenga maeneo ya umma yanayotembelewa na raia wa kigeni ikiwemo mikahawa, hoteli na maeneo ya burudani haswa jijini Nairobi. Aidha, ubalozi wa Marekani umetaka wanaoishi nchini kuwa macho katika maeneo ya umma, huku ubalozi wa Uingereza ukitaka raia wake kuepukana na safari zisizokuwa za lazima katika maeneo ya mpaka wa Kenya na Somalia. Lakini msemaji wa polisi Bruno Shioso kupitia taarifa kwa vyombo vya habari ameshikilia kuwa wameimarisha usalama nchini. Aidha, Ijumaa hii waziri wa masuala ya kigeni Rachel Omamo alifanya mkutano na mwakilishi wa masuala ya kigeni na usalama wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell baada ya Borrell kukutana na Rais Kenyatta. Wawili hao wamekubaliana kuimarisha ushirikiano wao haswa usalama kati ya mataifa hayo.
I think we must remember the essentiality of common thinking, the essentiality of holding hands, the essentiality of a common spirit towards building strong, sustainable and countries that are able to deliver development goods to their people.
Lakini katibu katika wizara ya masuala ya kigeni Macharia Kamau kupitia taarifa amekosoa hatua ya mataifa ya kigeni akisema serikali ya Kenya ina uwezo wa kuwasiliana na wananchi wanaoishi Kenya kuhusiana na masuala ya usalama na serikali ina uwezo wa kuwalinda wananchi wake. Vincent Oduor, NTV.